Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulimwengu na mitandao mingine, leo nakuja na mada ambaye Waislamu hawana tena kumbukumbu la kumkumbuka Mtume Muhammad, na tangu alifariki Mtume hakuna hata mtu mmoja anaweza kumpelekea rehma ama anaweza kumtangaza. Nashuhudia leo, paza sauti, tangaza, eleza, nuia kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika siku za leo. Mada yangu nakuja, wewe ambaye utapokea tripu hizi na mimi, ni lazima tumtangaze mtume kwa tabu ambaye aliipata. Leo ni tarehe tangu alifariki kutoka duniani mpaka leo inaeneza leo mwaka 1682, mwaka 1682, yani 1632 ans tangu mtume kutoka duniani kwenda kukutana na Mola wake. Siku ya leo ni siku ya kufanya raka mbili umtakie mtume rehma, ambayo bango kama hili nitaileta mbele yenu. Bango hili litangazeni popote, bango hili litangazeni popote, ili sifa za mtume Makristo wanasilimu leo, watakayesilimu kesho, watakayeamini kesho na kesho yake na mwaka ujao, uelewe leo ni tarehe ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabu ambaye alipata, alitabika sana kwa sababu yako mimi na wewe, ili tukaone janna. Hii ni bango ambayo nilitangaza ulimwenguni wote mzima walione, walifahamu. Na wewe tangaza bango hili, usiache. Ingia ndani ya judgment ya kwetu, uitangaze maneno ya Mwenyezi Mungu. Huko kunakuja la ilaha illa Allah jalla jalal na Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bango hili ni eneo ulimwenguni kote. Tripo hizi mpe yule asiyemtambua mtume, ni lazima wamwelewe mtume. Na kuja na bakora, bakora hili linaandikwa huku juu la ilaha illa Allah. Na kuja na bakora hiyo, fimbo inaonekana ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatembeza kondoo zake, alikuwa anatembeza wafasi zake, na hapa chini kuna kuja Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Tangazeni ujumbe uwe katika kibaraka chako. Dr. Abdulaziz anakutangazia leo ili umtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Allah, mtumishi wa Allah, mtume wa Allah. Mimi na wewe tutakuwa mashahidi siku ya kumuona. Salamu alaikum.